Katika video hii tutajifunza namna ambayo tunaweza tukafanya tukaitumia au tukatumia triki gani ili tuweze kupata survey nyingi. Namna kupata survey zipo njia tofauti tofauti na mbalimbali kama vile kuscroll kwa muda maalum, ambayo kama tunavyoona hapa unaweza kuscroll kwa muda maalum, kisha ukisha scroll mtu ukiona kazi umeipata alafu ukaisave ikagoma kusave, unailazimisha kubonyeza ile kuanza. Tutaangalia pia updates zilizofanyika katika premise. Pia tutaangalia namna gani au ni maeneo gani unaweza ukafanikisha kuyapata kwenye survey. Maeneo ambayo unaweza kufanikisha kupata kwenye survey ni maeneo mawili tu mara nyingi katika maeneo mengi hapa Tanzania, ambayo ni sehemu ya survey yani utafiti, au sehemu ya market yani locate kutafuta, na sehemu ya explore ya kuvinjari hamna mara nyingi hapa Tanzania survey zake hazipo. Kwa hiyo nikianzia upande wa kwanza kwenye namna ya kupata survey, kuna mida maalum ya kutafuta survey kama kila baada ya nusu saa, mwanzo wa saa, inaonyesha kamili na nusu saa. Muda ule ukiwa unatafuta survey ni rahisi sana kupata survey. Kwa hiyo ukitaka kupata survey labda kuanzia labda saa 11 kamili, kisha pale saa 11 kamili na kukuta ndani ya premise unaangalia unatafuta survey mpaka saa 11 dakika 1 hivi huwezi kukosa survey pale. Pia unaweza kuangalia saa 11 na dakika saa 11 na dakika saa 11 na nusu utapata survey. Kama tunavyoona hapa mimi nimekaribia saa 10 saa 6. Maana nimetafuta nimepata sasa hivi ya mchoro wa rangi nikaisave. Kwa hiyo pia hivyo hivyo utakuwa ukiendelea hivyo hivyo kila baada ya nusu saa, kila baada ya nusu saa, kabla ile nusu saa kutimia utakuwa unaangalia kazi, na ukiona tu unaiwahi. Ukiona imetokea basi unachotakiwa kufanya unatakiwa uisave, na namna ya kusave ndio kama vile tunaona nilivyofanya bado. Unaweza ukaanza itajisave yenyewe, au ukabonyeza save au hifadhi kisha itajihifadhi. Na ukiona imegoma kuhifadhika au kusivika, unaweza ukabonyeza anza kwa force pale kuanza kuanza kuanza, japo itakuwa inakataa, inaweza ikaja ikakubali kisha itajisave. Hiyo ni rahisi kutokulose kazi. Pia huo ndio upande wa kwanza ambao nilikuwa nakusudia kuwafundisha trick ya muhimu sana katika kupata survey. Muda wa survey zinazotoka ni muda ambao ni muda kamili, yani nusu na kamili, nusu na kamili huwa ndio survey zinakuwa itatoka. Lakini pia unaweza kupata survey kwa kuhudhuria katika application hii ya premise mara kwa mara, sababu watu wana renew kazi, wanarudia kazi. Kwa hiyo nakushauri uweze kufanyaje kuingia mara kwa mara, utapata hiyo kazi. Na pia upande wa pili ambao nilisema tutaangalia updates zilizofanyika kwenye premise. Update miongoni zilizofanyika kwenye premise katika kuna mpangilio wa lugha, lugha zimeongezeka. Unaweza kuweka Kiswahili, unaweza kuweka English, unaweza kuweka lugha tofauti tofauti, Kifaransa, kinini, Kisomali, Kituruki, Kiarabu. Kwa hiyo ni favored kwa kila mtu, hadi Kichina. Ukiwa lugha ya simu itachagua Kiingereza kawaida, kama vile tulivyo tunaona selected English, market, tax, profile na payment. Na update ya pili iliyoongezeka ni update ya withdrawing au cash out. Imeongezeka kwenye cash out au kutoa pesa kiasi cha shilingi imefikia paka, ilikuwa ni shilingi 100 mwanzoni, lakini imefikia paka shilingi 11,455, 11,544.50 ndio utaweza kutoa. Chini ya hapo huwezi kutoa kwa namna yote ile, ila kama utatoa Vodacom au utatoa kama Salio au kama utatoa kama Tigo Pesa au M-Pesa. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe, na unaweza ukaadi namba tofauti tofauti katika kutoa, aidha uadi zaidi ya namba moja katika kutoa M-Pesa. Kingine namba ya tatu, trick namba tatu ambayo nilikuwa nasema niwafundishe ni kuhusu maeneo ya kutafuta locate. Nisema unaweza kupata survey, sehemu ya survey, sehemu ya locate, bali sehemu ya kuexplore hauwezi kupata, yani vinjari kwenye lugha ya Kiswahili, locate kama lugha ya Kiswahili tafuta, na survey utafiti. Kwa hiyo sehemu mbili tu ndio zinaweza kupata kazi, ambaye sasa hivi zimepungua kazi za survey. Mwanzo zilikuwa kama 5, sasa hivi imebakia 1 au 2 kwa siku. Unapata shilingi 60, lakini zamani kulikuwa unapata 20 20 na baadhi nyingine 20 60. Ila sehemu ya locate ndio survey ziko nyingi, ziko za kazi tofauti tofauti nyingi. Zipo kazi tofauti tofauti nyingi. Kwa sasa hivi kazi zilizopo mara nyingi zipo kazi za Red Cross, electric power station, electric substation, graphics and murals. Iko pia kazi za usafi wa jamii, yani kupiga matakataka. Zipo kazi za majengo na majengo mapya, iko vyuo vya ufundi, vyuo vikuu, kuna shule. Kwa hiyo kuna kazi nyingi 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 tofauti tofauti ambazo unaweza ukazipata kwa sasa hivi. Kunayo majengo mapya nishasema, pia kunao barabara mbovu. Hapana, hizo zimesha expire, ndio update zilizofanyika, imefanyika imeingia nyingine ambayo
Kwa hiyo bana ni fundi wa survey yako na.
kunayo kazi ziko nyingi, lakini kwa hiyo muhimu cha msingi cha kufanya ni wewe kufanya kazi, kuingia mida ile niliyoelekeza mara ya kwanza, ili utapata kazi za survey nyingi kama tunavyoona hapa, kazi ni nyingi. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuingia kwenye app yako mara kwa mara.